Ni kweli kwamba takwimu zinapanda na kushuka, na hii inathibitisha kwamba kazi kubwa inafanywa na dawati la jinsia na watoto polisi wilaya ya Kasulu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo wakaguzi kata na polisi kata katika maeneo mbalimbali, ambayo imesaidia kuongeza uelewa kwa wananchi na kuwawezesha wao kutokuwa na uoga wa kutoa ama kuripotia makosa ya ukatili wa kijinsia. Kama tunavyoona, baadhi ya wananchi wamekuwa ni wepesi kwa sababu wamekuwa na uelewa kwamba kuna huduma zinapatikana kwenye dawati la jinsia na watoto ambazo pia zinawarahisishia wao kupata huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya matibabu pamoja na upatikanaji wa huduma za kupatiwa PF3s, kuandikwa maelezo na kuhakikisha kwamba mashauri yao yanasimamiwa ipasavyo ili kuwawezesha wao kupata haki zao za kimsingi baada ya kuwa wamefanyiwa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo sisi tunaona kama ni ushindi kushuka kwa idadi ya makosa, lakini pia pale inapokuwa imeongezeka, maanake pia jamii imekuwa na uelewa mkubwa, kwa sababu hapo mwanzo watu waliokuwa na ripoti kama unavyoona kwenye data zetu kwa upande wa ripoti za wanaume ambao wanakuwa wamefanyiwa ukatili wa kijinsia, wanaume mwanzo walikuwa hawaji kabisa kwa sababu ya hofu ya kuonekana kwamba wao hawajiwezi ama hawajiamini, kwa sababu tunaamini kwamba mwanaume ni kichwa cha familia. Lakini kwa sasa na wao wamekuwa wakija kuripoti, na hii hasa kutokana na juhudi ambazo zinaendelea kufanywa na jeshi la polisi kupitia kitengo chake cha dawati la jinsia na watoto. Nitoe rai kwa wananchi wa Kasulu kwamba dawati la jinsia na watoto limejipanga na limejidhatiti kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uelewa na wanaendelea kuongezewa uwezo wa kuwa wanaweza kuja kutoa taarifa za ukatili wa kijinsia. Kwa sababu tukiwa hapa ofisini tunapokea masuala mbalimbali, yani mtu anaamini kabisa kwamba nikienda dawati nitahudumiwa hata kama swala lake linakuwa halina mahusiano moja kwa moja na swala la ukatili. Kwa hiyo tunafanya rufaa. Kwa hiyo wananchi wasiogope, waendelee kuja dawati la jinsia na watoto. Mtu anakuja na shauri la ardhi, dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo unamsikiliza kwa kina, unamwambia sasa hili swala lako unatakiwa uanzie kwenye baraza la ardhi la kata kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria. Sasa wakati mwingine anaweza kuwa na changamoto huko alikotoka. Sasa anapokuja kwako akakuelezea na ile changamoto, na wewe unamsaidia kumsafishia njia ili aweze kupata haki yake. Kwa hiyo tumekuwa tunarahisisha pia upatikanaji wa huduma kwa wateja katika mifumo tofauti tofauti, na yale ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu basi tunayapa rufaa kupeleka idara zingine. Na huu ni rasmi kwa ajili ya kufanya tathmini ya hii Kigoma Joint Program KGP phase namba 1 ambayo inahusisha mashirika mbalimbali ikiwemo UNICEF, UNFPA, IOM, UN Women pamoja na UNHCR, ambapo tunaona kwamba hawa ndio walio support ujengaji wa majengo mbalimbali kwa mkoa wa Kigoma ya madawati ya jinsia na watoto. Kwa hiyo dawati la jinsia na watoto wilaya ya Kasulu limechaguliwa kuwa miongoni mwa madawati 7 ya mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kufanya tathmini ya kuangalia, je, tunasaidia kweli kiutendaji na kuhakikisha kwamba tunapata taarifa sahihi kutoka kwa waathirika vitendo vya ukatili ama vinginevyo. Kwa hiyo kama mlivyowasikia na wao wamesema wameshukuru na wamefurahi kupata taarifa hizi na wamejionea wenyewe kwa macho kuona kwamba kuna kazi kubwa inayofanyika na watendaji wa dawati la jinsia na watoto polisi wilaya ya Kasulu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto ambayo iko ndani ya jeshi la polisi kuhakikisha kwamba uhalifu ama ukatili wa kijinsia unaendelewa kuzuiwa kwa kiasi kikubwa.